Hakikishia kwamba kule Mount Kenya tumemkubali, na nyinyi pia tunataka kujua kama mmemkubali ama muko wapi. Tuone mkono wale ambao wamekubali. Hayo ndio tutapeleka kule, kwa sababu rais wetu wa tano Kenya hii ni Raila Amolo Odinga. Asante sana.
Nataka nimalize ngoja tumkaribishe kiongozi wetu wa ODM na pia kule katika bunge ya kitaifa yeye ndiye minority, na pia ni kiongozi ambaye tunampenda, ako na ustedi wa kupanga mambo. Karibu Mohamed.
Aya, Witu oye! Witu oye! Witu hamjambo? Asalamu alaikum. Nataka kabla sijaongea nipatie tusikie sauti wa mama pia. Tuko hapa na Riziki Mohamed, kuja usalimie watu dakika moja.
Kina mama oye! Kina baba oye! Mbele yenu hapa ni Riziki Muhammad, mkazi wa Witu. Your Excellency Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, our hero, our great leader. You are welcome at Witu. You are changer. You brought a lot of changes in this country. We are supporting you for handshake. You welcome Witu. Umetuletea amani, umeleta uwiano na upendano kwenye hii kaunti yetu ya Witu. Bwana Raila Amolo Odinga, tutakuwa na wewe inshallah pamoja 2022. Salamu zangu napenda zimfikie Rais Uhuru Kenyatta kwa amani yake aliyotuletea hapa Kenya. Vile vile namshukuru mtendakazi ambaye ni Stanley Muthama na ametufanyia mingi hapa Witu. Ikiwa mutashukuru ama mutakufuru, but he is ni man ambaye ako na full force na haogopi chochote. Asanteni.
Haya, sasa nataka haya, Witu oye! Nominated MCA Halima pia aseme dakika moja. MCA wetu wa hapa Witu.
Witu oye! Witu oye! Mheshimiwa Honorable Raila Odinga, our host governor, Simba wetu wa Lamu, Governor Fahimu, Bwana Lee Kinyanjui na wageni mliohudhuria, mjambo wananchi. Mimi sitaki kuchukua muda mwingi, Mheshimiwa Raila, niko hapa nimekuja kukukaribisha wewe. Leo umetuletea baraka kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa miaka miwili tumekosa mvua na leo umekuja na mguu wako wa kheri. Hii ni dalili tosha kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba ni kiongozi wa kheri, ndio sio? Kwa hivyo Mheshimiwa, feel at home, we are pleasure to host you. Na kwa hayo machache nasema asante, lakini Mheshimiwa, niko na request moja kwamba hii curfew imeondoshwa na tunashukuru ni kupitia juhudi zako kwamba curfew imeondoshwa, lakini wafanyabiashara wa commercial vehicle, watu wa malori wanalia kwamba hawaruhusiwi kupita, although we know kwamba Lamu County is an operation zone, but is our plea, we are pleading that at least magari ya usiku ya mizigo kwamba wananchi kupita na mizigo yao. Kwa hayo machache baba, tunasema karibu Witu. Asante.
Haya, Witu oye! Witu oye! Mimi sina mengi la kusema, nataka kusema jambo moja peke yake. Hapa nchi yetu sasa pale imefika, inahitaji mtu ambaye anajua kuongoza nchi, si namna hiyo? Na huyu ni nani? Na huyu ni nani? Wangapi hapa wanasema baba aendelee ama asiendelee? Baba aendelee. Jambo la pili, mimi nataka kuambia wengine, nimesikia kwa runinga jana na juzi, kama wewe unataka kuongoza nchi ya Kenya, tafadhali uuze sera zako. Asubuhi saa 7, mchana, jioni, sera yako hawezi kuwa Raila Amolo Odinga. Lazima ueleze Wakenya unataka kutimiza, unataka kufanyia wa nini, si namna hiyo? Kuna wengine kazi yao imekuwa kutusi baba peke yake. Wakiamka asubuhi wanatukana baba, ikifika jioni wanatukana baba. Hawa ni mashetani, na tunasema shetani ashi, shetani ashi. Jambo la pili, baba ameleta kitu ambayo inaitwa Azimio la Umoja, ya kuleta Wakenya pamoja. Nimesikia mara mingi William Ruto akizungumza juu ya watu milioni 8 na Kenya ni watu milioni 50.
Mbona wewe unagawa Wakenya? Mbona usiongee juu ya bilioni 50 ya Wakenya wote? Mbona unaongea juu ya watu wachache? Hiyo inamaanisha huyu ni mtu ambaye sera yake ni kugawa Wakenya, sio kuleta Wakenya pamoja. Kwa kumalizia, wamekuja hapa siku nyingine wanawaambia nyinyi kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hata kazi ya chura ni kazi. Hiyo ni kazi. Mimi nataka watu ya Lamu safari hii tushikane pamoja ili tupeleke nchi yetu mbele, tukuwe na kiongozi ambaye anaweza peleka nchi yetu mbele. Kwa kumalizia, nimeona wagogo ya Witu pia hapa wasimame waonekane, marafiki zangu wako hapa. Asante sana ndugu yangu, nimekutambua kabisa. Kwa kumalizia sasa, tuko hapa na baba. Mimi nasema ya kwamba safari hii tusidanganywe. Safari hii hatuwezi kuchezewa akili. Tumeamua ya kwamba president ya 2022 ni Raila Amolo. Raila Amolo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Muthama, karibu.
Asante Mheshimiwa Junet, na kwa kuokoa wakati niseme mawili, kwa sababu ukitoka hapa nitampatia Senator Mathayo ambaye pia atamkaribisha governor. Kwa hivyo, Your Excellency, shida ambayo tuko nayo hapa Witu ni watu kwenda kotini kuchukua fake court orders na kuja kutaka kuvurusha watu kutoka sehemu hii ambayo wameishi miaka mingi sana. Na hawa watu ambao wanafanya hivyo wako kwa serikali yetu hii, na marafiki zao pia wako humu humu. Usiku wanaongea hivi, mchana wanafanya hivi. Ningelikuomba Your Excellency, kwa sababu mimi najua katika handshake mlishikana na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na nyinyi malengo yenu ni kuleta jamii zote pamoja bila kuwa na ukabila, ambayo pia mimi nazingatia. Ningelikuomba ukienda Mheshimiwa Amolo Odinga, uone vile mtatusaidia mkiwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ili kutoke suluhu ya kisawasawa kutoka Maisha Masha, Kasaka Kairo, Maleli kwenda mpaka Witu, sehemu hiyo paka kila mahali. Jambo lingine ambalo linahusu mashamba, kuna hii watu ambao wamekuja hapa sehemu ya Kipini Ranch ambao wanataka kuja kuweka offices za KDF. Amini majumba ya KDF. Sisi tunapenda hiyo kwa sababu ni kulinda, ni kuweka usalama wa nchi hii. Lakini bwana Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alituhakikishia ya kwamba yeye atazidi kutulinda na atazidi kutoa haki. Na vile mmeshikana, ningelikuomba mheshimiwa uone kwamba katika sehemu ile kama wanajeshi wanakwenda wakae pande moja na sehemu na mashule mengi ambayo tumejenga, iko na mabarabara ambayo tumekata na iko na pesa nyingi serikali imewekeza, wananchi wapewe, wapimiwe ili waweze kuishi kisawasawa. Nikimalizia kwa kisiasa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hawa wananchi wa Witu ni wapenda amani. Hapa kuna Waorma, hapa kuna Wasomali, kuna Wamijikenda, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba, kuna kila kabila hapa, na wameishi kwa amani. Sisi katika nchi ya Kenya, na ile sababu kubwa mimi nimekuunga mkono mkiwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ni kwa sababu katika ile handshake malengo yenu ni kufanya wananchi wakae pamoja. Malengo yenu ni kutoa uongozi bora, na malengo yenu ni kuhakikisha kwamba mnatuinulia Lamu. Kwa sababu ya wakati, nataka nimpatie Junet Mohamed.
Sasa nimesahau kuuliza hii swali moja. Hapa Witu na Lamu kwa ujumla mko na shida ya shamba. Mashamba si namna hiyo? Mnaweza amini mashamba yenu na Raila ama na yule mwingine? Mnaamini shamba yenu na nani? Mnaamini mashamba yenu kwa Ruto ama kwa Raila? Kwa Ruto ama Raila? Nani mwizi ya shamba hapa Kenya? Nani mwizi ya shamba hapa Kenya? Nani mwizi ya shamba hapa Kenya? Sio mimi nimesema, watu wa Lamu wamesema mwizi ya shamba anajulikana na wanaamini shamba yao na Raila. Asanteni. Muite senator.
Sasa tumkaribishe Senator Mathayo, Senator wa Kilifi. Karibu Senator.
Witu oye! Witu oye! Witu fire! Witu fire!
Mimi nataka kusema jambo moja tu, baba, uniruhusu niongee kinyumbani hapa. Amizimuhaha, amizimuhaha, ache muhaha, ache, ache, ela muhaha, njere jere bai, alume huo, alume huo. Milona mara chitu chimwenga tu, munamwona yuno Muthama wenirera makaratasi ga kotini, makaratasi ga mashamba ga haha, na vivi sasa heriazbogoba Junet, mikono yenu mwimwi, maisha genu mwimwi, kazi zenu mwimwi, haha ndani ya Witu ganaweza kokolwa ni mtu mwenga tu ndani ya Kenya ambayo biganira haki, na si mwingine ni Baba Raila Amolo Odinga. Muzinelewa watu wangu, muzinelewa. Mimi naamba kukala safari ya rero idungwa machero, hedu safari ya machero idungwa rero, heduze heduze bavi wanavambira muzitayarishe vivi safari hii, maana dalili zosi zinaonekana kukala andiyekala rais wa Kenya mwaka 2022 si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Bavivyo navambira heri watu wangu, nataka kuona mikono ya wale ambao tutampigia Raila Amolo Odinga kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Check.
Asanteni sana, asanteni sana. Nataka kuchukua nafasi hii sasa niweze kumuita gavana wenu wa Lamu mpendwa Fahim Twaha, karibu uongee na watu wako ndugu yangu.
Watu wa Witu hamjambo?
Check.
Salama lakini. Haya. Nina furaha kubwa siku ya leo kuja kutembea hapa pamoja na mgeni wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nafikiri Raila Amolo Odinga hakuna mtu ambaye amjui, na ame pay his dues. Maana ku pay his dues ni mtu anastahili kuwa kiongozi, ametaabika, ameteseka kwa sababu ya kubadilisha hii Kenya na kuboresha hii Kenya. Hakuna mtu mwingine amekaa jela muda mrefu kushinda yeye, akitetea haki za binadamu, haki za demokrasia na haki za kiuchumi za wananchi wa Kenya. Anastahili sahihi sisi kama Wakenya kurudisha mkono kwa shukrani, kumpatia madaraka yale makubwa, naye amalize career yake akiwa amekaa ile kiti kikubwa. Na naamini akipata hicho kiti atatunufaisha sote sisi wananchi ambao tuko hapa chini. Na yeye ameonyesha kama anaweza kufanya kazi na watu wengine. Yule ambaye alikuwa akifanya muhasama na yeye, anafanya usama na yeye, wakashindana kwa kura mara mbili, alienda akapeana mkono na yeye, na kwa muda wa miaka 4 wamefanya kazi pamoja kwa amani na kwa kushirikiana, na sote tumeona amani ambayo imepatikana na maendeleo ambayo yamepatikana. Na vile vile ameonyesha tofauti na yule mwingine mtu. Haya, tumewasikia. Yule mwingine yuko first year, ndio miaka 4 muhula wa president kumalizika, tayari ameanza campaign. Huo ni utovu wa nidhamu na kukosa adabu na heshima. Angekaa paka ngoja paka mwaka wa mwisho akafanya campaign kama vile watu wengine wanafanya campaign, lakini huwezi kuwa unafanya campaign ya president na kuna president yuko juu ya kiti. Hiyo kiti yenyewe is not vacant. Vipi unafanya campaign kama unashika wabunge, sijui unafanyaje? That is just indiscipline na inaonyesha lack of maturity. Kwa hivyo madaraka makubwa tunaomba tupatie mtu ambao ni mature. Hatoleweshwa na hiyo kiti, hatoleweshwa na madaraka, wala hatoleweshwa na prestige. So hivyo tutamkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atuhutubie. Anasema bado time ya campaign. Oli, okay. Bado campaign, yeye sasa anafanya kitu inaitwa Azimio la Umoja, yani kuweka Wakenya pamoja. Iko wakati wa kutangaza kama atasimama ama asimami, na lakini sisi ndio tutamsukuma asimame. Na kwa hayo, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitamkaribisha Governor wa Nakuru, Mheshimiwa Lee Kinyanjui. Thank you. Karibu Mheshimiwa.
Asante Governor. Habari ya wakaaji wa Witu, hamjambo nyote? Hamjambo tena.
Asante sana kwa kuweza kutukaribisha hapa siku ya leo. Mimi niseme nimetoka sehemu ya Bonde la Ufa kule Nakuru, mimi ni gavana huko, na nimeandamana siku ya leo na Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga kuja kutembea sehemu ya Lamu na kuhakikishia kwamba tumeanza safari tayari. Na sisi kama viongozi tumeweza kuangalia baadhi ya wale wote ambao wanasimama, na tumeona tukiletea baba masuala ya vijana anasema inawezekana. Tukimletea masuala ya kina mama anasema inawezekana. Tukimletea masuala ya uchumi na kupata ajira kwa vijana anasema inawezekana. Mambo ya kujumulisha Wakenya kuishi pamoja kwa njia ya kupendana anasema inawezekana. Kwa hivyo sisi kama viongozi na sisi pia kama Wakenya tunatambua kazi mzuri ambayo amefanya, na tumekuja hapa kuomba pia wakaaji wa Lamu tushikane njia tuweze kuendelea mbele. Niwakumbushe tu kwamba mimi nilikuwa hapa karibu miaka 5 ambayo imepita, na kuja leo nimeona mabadiliko makubwa sana. Nimeona bandari iko kule, iko ama haipo? Barabara naona sasa imenyooka, iko ama haiko? Naona stima imefika na kusambaa kila mahali. Sasa tunasema hiyo maendeleo yote kupitia Rais Uhuru Kenyatta inahitaji kiongozi atakayeendeleza hata zaidi. Huyo kiongozi aitwa nani? Aitwa nani? Asante sana na Mungu azidi kuwabariki.
Sasa tutayarishe. Oh, dance. Haya, tunasikia kuna ngoma kabla hujakaribisha waziri mkuu.
Swahili dancers, Swahili dancers tafadhali, dakika moja. Swahili dancers, Swahili dancers tafadhali, dakika moja. Swahili dancers, eh? Tulikuwa tukishapanga, tafadhali, hatuna muda. Swahili dancers please. Haya, njoni, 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 njoni. Harakisheni tafadhali. Tuharakishe tafadhali. Dakika 30. Kiongozi nani? Haya.
Tunaingia tete wana baba, tete wana baba, tete wana baba.
Usije bwana heri, usije bwana heri, bwana.
Hapa pakisa cha tende, soma basi.
Mikono tumeinua, takuomba karima, takabali zetu dua, Ilahi Mola Manani, takabali zetu dua, Ilahi Mola Manani, tumpekeze Raila, aege kwa amani, tumpekeze Raila, aingie
Haya, haya, asante, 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 asante kwa sababu ya muda.
Asante, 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 asante,
Asante kwa sababu ya muda. Asante sana.
asante, asante, asante. Asanteni sana, asanteni sana Swahili Dancers. Asanteni kwa kutumbuiza sisi.
Gavana, mkaribishe.
Asanteni kwa kututumbuiza tafadhali. Asanteni sana. Asante, asante Swahili Dancers, asante. Asanteni sana. Wapi makofi kwao?
Haya, haya, wakaji wa Witu, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Tumerudi Witu. Mara ya mwisho nilipokuwa nipita hapa, ilikuwa barabara hii ilikuwa bado inajengwa. Unajua hii barabara ya kutoka Garsen kupitia hapa kwenda Lamu, mimi ndio nilifanya mpango yake nikiwa waziri wa barabara na ujenzi. Alafu mwaka juzi huyu mbunge wenu alikuja kwangu akaniambia barabara imezunguka pande ile nje, nataka ingine ikate hapa ndani katikati ya town. Ilifanyika kufanyika? Simefanyika? Ndio sababu ya nani? Sasa mimi nina furaha kurudi tena hapa Witu, na niliamua, manake huyu mjumbe wenu amenitembelea mara mingi zaidi, ameenda na mimi mpaka kule nyumbani huko Bondo, na mimi nilisema mimi nitarudi vile vile, manake yeye tayari amenikwaruza kwa bega, merudi sasa kwa bega yake vile vile. Nikamwambia tutakuja tuingie huko Lamu kisiwani huko, tuende Manda, alafu tuende huko Mpeketoni, tuingie mpaka Witu. Sawa? Baba amekuja. Na amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna si kuna jambo kuambia wanawitu ya kwamba kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu, amkeni twende kazi. Naambia Wakenya ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ukombozi ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mission ya uchumi, kukomboa uchumi yetu ili nchi yetu iinuke. Sawa, kulingana na wito wa waanzilishi wa taifa letu. Wimbo wetu wa taifa inasema, Mungu bariki nchi yetu hii, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo raha na ustawi ndio hatujapata kwa sababu hatujapigana na vita ya kiuchumi vizuri. Hiyo ndio sababu maendeleo imeathirika, vijana hawana kazi, wakina mama wanahangaika hapa na pale. Mpaka sasa tubadilishe mtindo. Sawa sawa. Unakuta wale ambao wamekuwa wekwa kule mbele wamekuwa maadui ya wananchi. Hii kilio nasikia hapa ya majangili ingine wanaenda huko kwa makoto, wanapochukua court order, wanakuja naye hapa kuhamisha watu kwa mashamba yao. Hiyo ndiyo Kenya tunataka kuni. Hiyo Kenya tunataka kuona tena. Na vile vile nimesikia hawa jangili wanajulikana. Wanajulikana na wanalindwa na wengine huko juu. Sawa? Tunataka hawa jamaa ambao wanahangaisha wananchi washikwe, wawekwe ndani.
Wananchi wetu waweze kukaa na utaratibu katika nchi yao. Wewe unakaa hapo kwa nyumba yako, kesho unaambiwa hii nyumba si yako, hii ardhi ni yangu. Ama anakuja na ile nini order ya bandia, kisha yeye analeta tingatinga na anabomoa nyumba yako. Je, hii ni ungwana? Hawa ni watu ambao wanajulikana katika taifa letu. Imekuwa muda mrefu zaidi, hawa majangili wamepata nguvu zaidi. Nataka kupatia hao notisi, hawa makao maskani yao itakuwa ndani, si hapa nje. Sawa, ili wananchi wetu waweze kuishi kwa amani, najivunie au yeye ni Mkenya. Hiyo ni Kenya tunataka kujenga. Tunataka kuimarisha uchumi wetu. Hapa Lamu tangu nikuje hapa nimesikia shida mingi zaidi, mambo ya usalama, mambo ya shida ya wavuvi, mambo ya kilimo, shida ya wakulima. Vile vile nimesikia shida ya wafanyikazi wa bandari na kadhalika. Hata mambo ya elimu nimeambiwa mpaka kutaka iwe tuwe na chuo kikuu cha Lamu hapa. Yale yote mimi nimesikia. Kuna zingine ya dharura ambayo nataka yatatuliwe haraka. Kuna zingine zinaweza kuongoza hii miezi 8 imebaki. Lakini ile ya dharura, nikirudi Nairobi nitamwambia Rais Uhuru Kenyatta, shida hizi hii na hii yatatuliwe haraka. Sawa? Tumeelewana vizuri? Tunataka kubadilisha vile Kenya inaendelea ili uchumi wetu imarike, vijana waweze kupata kazi. Tumesema tunataka kila mtoto azaliwa katika taifa letu, wazazi wawe wana pesa au hawana pesa, apate nafasi sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake. Wengine waweze kufuzu wapate masomo maalumu. Wengine wanaweza kuwa ma-expert ya ICT, na tunapeleka stima na internet kila mahali, ambayo yeye anaweza kuingia naye kwa internet afanye kazi hata kwa shirika ya kampuni kule Marekani. Wengine wawe ma electricians, wengine wawe maseremala, wengine wawe ma plumbers, wengine wawe ma mechanics na kadhalika, na wapate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ati unaambiwa ati kazi ni kazi, kazi ni kazi. Hapana, hatuwezi kuimarisha uchumi wetu kama tunafanya kazi tu ya nini ya mkokoteni. Hiyo ile mtu anafanya kwa sababu hakuna kazi nyingine anaweza ako naye, sio kupenda kwake, ama sivyo? Tutawapatia vijana wetu kazi sawa sawa, tujenge maviwanda ambayo vinaweza kutumia zile mazao natoka kwa kilimo chetu, kama ile ya mashamba yetu. Tuko na maembe hapo, mko pale na watermelon na kadhalika. Tujenge mtambo ya kusaga hiyo na kutengeneza juices. Hapa Lamu tulianza mambo inaitwa LAPSSET. Hiyo LAPSSET ni mradi kubwa sana ambayo inaweza kutoa Lamu kwa fukara. Madhumuni yetu ili ni kuleta Dubai hapa hapa Lamu, ili watu wetu waanze kila mara kuhangaika kwenda kule Dubai kununua, kuja Lamu. Hapo tunataka kujenga bandari kubwa. Yale ambayo imejengwa ilikuwa ni experiment tu, iko na berth 3 peke yake. Lakini vile tumepanga tunataka iwe 32. Alafu tunajenga reli inatoka Lamu inaingia hapo Isiolo, ingine na branch inakwenda mpaka Addis Ababa, inaenda mpaka Juba, mpaka kule Cameroon. Sawa sawa. Alafu tunajenga kiwanda ya kisasa ya ndege, Modern International Airport hapo Lamu.
Sasa wa Nigeria, watu wa Ghana, toka DRC, badala ya kwenda Dubai watakuwa nakuja hapa Lamu. Yale bidhaa ambayo hawa watu wanaenda kununua Dubai, haijatengenezwa Dubai, zingine zimetoka Ulaya, zingine zimetoka Uchina, zingine zimetoka Japani na kadhalika. Tutazileta hapa Lamu. Sawa? Alafu vile vile kwa upande ya uvuvi, tutaleta uvuvi ya kisasa. Tunajenga mtambo hapo ya samaki vile wamefanya kule Namibia. Hiyo yenyewe itaajiri akina mama wengi zaidi. Na viwanda tunaleta hapo, special economic zone itakuwa hapo Lamu. Alafu tourist resort center city itakuwa hapo Lamu. Ili sasa mambo ya ufukara tunaona hapo ni imalizike na watu wetu wainuke. Vijana, mko tayari? Hiyo ndio inaitwa mapinduzi ya kiuchumi, the economic revolution of Kenya. Tunaelewana vizuri vijana? Vijana, mko tayari? Mko tayari? Ili hii ifanyike mpaka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kukuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Ili baba akisema forward march, forward march. About turn, about turn. Fire! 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 Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Asanteni. Sasa juzi nilitangaza ati kwa sababu ya ufukara ambayo iko katika taifa letu, kuna jamii zingine ambaye hawana chochote. Wakati wa ukame saa zingine hata mifugo zinakufa. Wakati ingine mvua imekosekana, mimea inachomeka. Kuna kuwa na hakuna chochote. Kuna saa ingine watu wanalala bila njaa. Nimesema tutataka kuleta ile mpango ya kusaidia watu ambaye hawana, vile nafanyika huko Marekani, kule Ulaya, kule Brazil, kule Namibia. Inaitwa Social Protection Fund. Kwa hivyo kuanzia mwaka ujao, kila jamii ambaye hakuna mtu yeyote ambaye ana mapato watakuwa wakipata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wanasema tio baba, hiyo ni porojo, hiyo ni porojo, hiyo ni urongo. Hapana, hiyo si porojo. Mimi kama Raila Odinga, ngojeni vijana, nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi najua pale pesa iko. Sawa? Najua pale mianya ambayo wanapenya naye, wanapenya na kuiba pesa zetu. Mtaziba zote, tutakuwa na pesa ya kutosha ya kulipa Wakenya. Sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sasa nasema Witu tibim. Vijana tibim. Vijana tibim. Mama Ria. Mama Ria. Wazee tialala. Wazee tialala. Wazee tialala. Sasa ile rege tulipeleka likizo. Sasa tunawaambia Wakenya ati let us get together and feel all right.
Tuitu tunaomba ukawe kiongozi wa mkutano huu. Bariki wanenaji watapokuwa kinena, wape hekima ya kunena katikati yetu. Tunaomba amani na utulivu katika jina la Yesu mwana kushukuru. Amen.
Asante kabisa. Wacha tukumpatie nafasi kiongozi wa eneo hili, Mheshimiwa mbunge,
Akaribishe wakaaji na wageni waliofika. Karibu mheshimiwa.
Watu wa Witu mupo? Iko wapi nduru ya baba? Iko wapi nduru ya baba? Asante. Leo hii baba tunakukaribisha hapa eneo la Lamu Magharibi. Hapa ni Witu. Na Witu hii pia, Witu hii ni mahali ambayo tumepakana na Gariseni pande hii constituency, na tumepakana na Ijara pande hii. Leo hii watu wa Witu tumetunukiwa na Mwenyezi Mungu, tuko na kiongozi ambaye tunamuenzi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Vile vile tuko na Mheshimiwa Governor mstahiki Fahim Yasin Twaha, na pia tuko na wabunge wengi ambao wamekuja na wengine wako sehemu ya Lamu, manake tukitoka hapa tuko mbioni tunaenda Mkunguni. Kwa sababu ya masaa, nataka niwakaribishe wabunge wenzangu wajitaje dakika moja moja, na kisha baadaye nitataja moja nimpatie governor ili tuweze kusikiza kutoka kwa kinara wetu Mheshimiwa Right Honorable Amolo Odinga. Ted Mwambire, karibu.
Wakazi wa Witu oye! Baba, mimi hapa niko nyumbani kwa sababu ndo town yangu ya nyumbani nikiwa huku. Na nimekuja hapa kuwauliza nyinyi, hususan wale jamaa zangu wa Kimijikenda. Munahahambe? Muhaha? Na malani mwambire vivi. Kalamu kele sikuku haikishani mnahenda kazi sana vilongozi ya kwenu. Ni karakara. Kwa sababu mimi baba ukirayu Junet wanipa nafasi ukalakaiza kamati ya mashamba kaza bunge la kitaifa. Na ninwi haha shida ya kwenu ni mashamba masosho. Fikara mbunge wa kwenu akiragoma utumira kashughulikirana na muza baba wanaanza ufuendeze funa gaikangira mwenga. Gavana akire pia hunda kashughulikira tototo. Tikarakara kufikiraho. Mwisho nimesikia jamaa wakiongea toka juzi wakisema kwamba eti watu wanashurutishwa kumuunga mkono Raila Amolo Odinga. Hakuna kiongozi yeyote anashurutishwa kumuunga mkono Raila Odinga, anamuunga mkono kwa sababu ya sera zake, si ndivyo? Na wema wake ambao amekuwa nao. Kama si yeye leo hatungekuwa na ugatuzi. Ni kweli ama ni uongo? Sasa leo tuko na serikali yetu, tunasema ni serikali ya Lamu. Tunaweza kuangalia shida zetu hapa tukazitatua, zile zenye shida tukaenda Nairobi, si ni kweli? Wale wengine ambao wanalalamika, ukiwaangalia vizuri lile kundi lao, ukitafuta wabakaji utawapata kule, ukitafuta waizi utawapata kule, ukitafuta wauaji utawapata kule. Na katika sheria ya Kenya inasema kwamba mshukiwa kamili ni yule ambaye anapelekwa mahakamani, na hao washukiwa hao wamepelekwa mahakamani. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo baba anasema tuende na yeye kwa sababu kuleta umoja hapa Kenya na maendeleo inawezekana. Asanteni.
Ken Chonga ambaye ni mbunge wa Kilifi South.
Asante Mheshimiwa Mudhano. Amizi muhaha. Amizi similani. Amizi similani. Muchisimila hunavoyanoni nagomai. Rero huna baba Raila Amolo Odinga ha. Nije ni mazo semazo. Huna baba Raila Amolo Odinga ni mazo semazo. Beji huyu baba Raila yufika Witu. Ishikala hana mtu ambaye kwamba yuna mulola nazo Kongo Kongo kwende makazombo nende. Kwende makazombo nende. Ashifika mwakazombo ninapata kazumba kakafugulwa kuko. Kachifugulwa ni masozi kavula. Mula yo naikala na siara. Vula nenye kwenye nenye. Vula.